Nikakuta amejining'iniza hapo juu. Nikasema ngoja nimkate nimuokoe. Nilipokata tu nikamgusa, baba mwingine akaja akasema mbona kama ameshakufa. Ndio nikapiga kelele nikasema he, yaani imefikia hatua hii, mbona ni amechukua maamuzi ya haraka hivyo?
Na mke wake kwa kweli amejitahidi kwa maelezo kwamba baada ya kumkuta mumewe amejitundika, amekata kamba, akaondoa ile kamba shingoni kwa lengo la kutaka kumpa maji akifikiri kwamba ataokoa uhai.
Kama dakika 50 nimeshazungumza naye. Huyu marehemu kashanipigia tena simu, ananiambia mzee, unakuja saa ngapi? Nikamwambia nitakuja baadaye. Kwa hiyo tuliongea na yeye. Ndio baada ya muda sasa nimepigiwa simu hapa na hawa majirani kwamba huyu bwana amejitundika ndani.
Akaniambia sijisikii vizuri sana leo, nikilala hapa hali inaweza ikawa mbaya, nienda hata nikalala huko kanisani ili nirudi kesho asubuhi. Nikamwambia okay, haina shida. Basi wakati najiandaa hapo, mimi nikasikia msukumo ndani, kama sina amani, nikagonga huo mlango kwa hapo hivi.
Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Leo ni tarehe 26 ya mwezi wa 12 mwaka 2025. Hapa ni katika mtaa wa Olkung uliopo kata ya Terati jijini Arusha. Nimekuja kuripoti taarifa ya bwana mmoja anayefahamika kwa jina la Baba Baraka. Amefariki dunia baada ya kujitundika ndani kwake. Kwa mujibu wa mkewe, ameeleza kwamba walikuwepo na mgogoro baina yao kwa sababu mke ameishi na mwanaume huyo kwa muda wa miaka 8, lakini akawa hajalipiwa mahari nyumbani kwao. Hivyo mke huyo akamuuliza Baba Baraka kwamba ni lini angeenda kijijini kwa ajili ya kulipa mahari. Akasema bado anajitafuta. Baada ya hapo mwanaume huyo akahisi kama vile mkewe ameghadhibika ama amekasirika, akawa ametafuta jirani, jirani akamuunganisha na balozi kwa ajili ya kufanya kikao leo saa 12 siku ya Ijumaa ya tarehe 26 ili ingalau watatue mgogoro kwamba mke aweze kuongeleshwa, watatue mgogoro huo kwamba mwanaume huyo angeweza kulipa mahari kidogo kidogo. Lakini wakati hayo yote yanasubiriwa, basi mwanaume huyo akachukua maamuzi hayo ya kujinyonga. Mkewe ameongeza kwamba yeye majira ya mchana alikuta mlango umefungwa, lakini haukuwa umefungwa kwa ndani. Alivyofungua akaingia akamkuta Baba Baraka yuko juu ya kamba ambao ni kama waya wa umeme. Akaukata waya huo, lengo lake kwa ajili ya kumsaidia kama angeweza kuokoa uhai wake, lakini alishakwisha kata roho mwanaume huyo. Hivyo taratibu mbalimbali zikaendelea, jeshi la polisi wakapigiwa kwa ajili ya kuchukua mwili huo kwenda kuhifadhi katika chumba cha kuhifadhia maiti. Tumezungumza na mwenyekiti wa mtaa pamoja na majirani wakieleza kwamba ni vema hata kama mtu anapitia nyakati ngumu za migogoro ambazo zinaweza zikamkatisha tamaa, asichukue maamuzi magumu ambayo yanaweza yakagharimu uhai wake.
Tulikuwa na mizozo kidogo hapa nyumbani. Hiyo mizozo ndio ikapelekea kujiua. Alikuwa ananielezea anadaiwa nyumbani kwao na nini. Nikamwambia lakini tukumbuke tumekaa miaka mingi, natakiwa ulipe hata mahari hata kidogo, uende hata kwa wazee uongee nao, walipe hata mahari kidogo. Akasema basi nivumilie. Nikamwambia sawa, lakini jitahidi ufanye ufike nyumbani. Ndo akaenda kwa jirani yangu leo akashtaki kwamba anaondoka. Wakati balozi akanipigia nikamwambia balozi mimi siondoki. Mimi nipo mpaka wewe mwenyewe uje hapa nyumbani. Mimi nikaa niko kwa jirani hapo naosha madirisha. Hiyo nimemaliza, nikaa nimesimama na mmoja hapa akaniambia, nenda huko ndani mbona kama amelock mlango? Nikaja nikafungua mlango, ulikuwa na waya hapo juu, nikafungua haraka haraka, nikafungua stopa zote nani hizo vinani chuma zote mbili, nikakuta amejining'iniza hapo juu. Nikasema ngoja nimkate nimuokoe. Nilipokata tu nikamgusa, baba mwingine akaja akasema mbona kama ameshakufa. Ndio nikapiga kelele nikasema he, yaani imefikia hatua hii, mbona ni amechukua maamuzi ya haraka hivyo? Mbona tumevumiliana kwa mambo mengi, leo kwa nini amechukua maamuzi ya haraka hivyo? Hata kama anadaiwa nyumbani kwao, hata kama tuna changamoto ya ndoa, kwa nini achukue maamuzi makubwa hivyo? Basi nikabidi sasa nipige kelele, majirani wakaja hapa.
Mgogoro wenu ulikuwa ni nini mpaka balozi angepaswa kuwatatulia?
Ni swala la mahari, maana tumekaa miaka 8. Nikamwambia tuwezi kukaa hivi, hii ni rejareja, kwa sababu hata impendezi Mungu. Kwa sababu bila mahari inakuwa kama umheshimu mtu, yaani umpe mtu heshima kutokana na nini? Hamjamlipia mtu mahari. Mara nyingi anakuwa ananitishia kunipiga na nini, lakini nikamwambia pamoja na kuvumilia yote haya, jitahidi ulipe tu mahari hata kidogo. Ndio akafikia hapo Kujichukulia hatua mkononi, ila muda mara nyingi alishasema kwamba atajiua.
Amewahi kusema atajua mara ngapi?
Alishasema au ataenda mbali zaidi tusimuone tena.
Kwa sababu gani?
Ndio hivyo anasema watu wanamdai, sijui majirani wanampiga vita, akawa ana mizozo pia na majirani siku za nyuma, lakini wakasuluhisha akawa yameisha.
Kwa hiyo ulichokuwa unamsisitiza tu kwamba alipe mahari.
Nikamwambia tu jitahidi tu ulipe hata kidogo kidogo, tutavumiliana. Sasa naona amejichukulia sheria mkononi. Ingawa hata siku za nyuma alikuwa anataka aende, wiki iliyopita alikuwa anataka aende nyumbani Rombo.
Ni wapi?
Akasema sasa kuna ndugu zangu wananidai, maisha yangu yamekuwa ni ya changamoto. Nikienda kule nyumbani ndugu zangu hatuna amani. Nikamwambia wewe jipe moyo, nenda tu nyumbani ukamchukue mtoto aje aende shule, maana mtoto wangu mdogo yuko Moshi.
Na wewe kwenu ni wapi?
Kwetu ni Kirua Vunjo.
Sasa katika huko kumdai mahari, sasa kwa nini mliingia kwenye mgogoro?
Mimi nilikuwa nazungumza kama mazungumzo, lakini sikujua ndani ya moyo wake alikuwa anakusudia nini.
Ni kweli ulikuwa unataka uondoke?
Hapana. Baada ya balozi kunipigia nikasema siwezi kuondoka, hata nivumilie tuangalie watoto wetu.
Alienda kwa balozi ili mpatanishwe ni nani?
Alipiga simu, alimpigia balozi.
Amejinyonga kwa kutumia nini?
Nani kamba waya wa kama manila hivi.
Kwa hiyo wakati umejaribu kumkata alikuwa ameshakata roho.
Nilipomkata nikagusa mapigo ya moyo sijasikia. Nikukaa hapo mdomo ukaanza kubadilika, nikabidi nitoke hapa nje nikae.
Na mmezaa watoto wangapi?
Watoto wawili.
Yeye anaitwa nani?
Anaitwa Cleophas Florentine Oiso.
Cleophas nani?
Florentine Oiso.
Na wewe unaitwa nani?
Naitwa Angelica Albini Kesi.
Na ana miaka mingapi huyu bwana?
35.
Na wewe?
32.
Mimi naitwa Joseph Wilbard Wiso, ni balozi shina namba 3, mtaa huu wa Lukungu, kata ya Terati.
Imekuwaje?
Amini kwamba huyu bwana alinipigia simu leo muda wa saa 5:05 hivi, akaniambia kwamba mzee, naomba usaidie kuzungumza na mke wangu, maana amesema kwamba anaondoka, anaenda kupanga. Nikamwambia anaenda kupanga wapi? Akasema amesema amepata nyumba, kwa hiyo anaenda kupanga. Basi mimi nikamwambia tazungumza naye, lakini nipe namba yake ya simu nimpigie ili niongee naye. Akanipa namba ya simu akanitumia. Mimi nikampigia mke wake nikamwambia, mama vipi, safi, uko wapi? Akasema kuna mahali niko. Nikamwambia ni kweli kwamba umemwambia bwana wako unataka kuondoka uende ukapange? Akasema hapana baba, mimi sijasema hivyo. Nikamwambia amedai hivyo kwamba umesema unaenda kupanga unamwacha. Na pia hata hayo masuala ya ndoa, kwa sababu huyu bwana alinieleza pia kwamba mke wake alikuwa analalamika masuala wafunge ndoa, alipiwe na mahari. Nikamuuliza huyu mama kwamba ni kweli hayo? Mama akasema ni hayo, lakini ni kweli, lakini nimemwambia asubiri, tutayafanya taratibu. Basi baadaye, baada ya kuzungumza na huyu mama, mama akasema baba niko huku, lakini nikija baadaye nyumbani tutaongea zaidi. Nikaachana naye. Baada ya muda tena akanipigia huyu bwana Wiso, anaitwa Florentine Wiso kama sijakosea. Basi akaniambia umeshazungumza na mke wangu? Nikamwambia nimeshazungumza naye na haendi mahali, na amenihakikishia kwamba haendi mahali popote, yuko. Akaniambia sawa baba, lakini nilikuwa naomba basi unisaidie kuzungumza naye sana, lakini pia mpigie na baba yangu kule Rombo, kwa sababu mimi nina mawasiliano na baba yake. Mpigie na baba yangu mfahamishe kwamba haya masuala ya ndoa na mahari yananitesa. Nikamwambia sawa, lakini mimi hata hivyo baadaye nitakuja tutazungumza. Ikapita huo muda, ilikuwa kwenye saa 5 na kitu. Baadaye tena akaja akanipigia tena, mzee, ulishaongea tena na mke wangu? Nikamwambia nimeshaongea naye, hana shida, atakuja na usihofu kwamba atakuacha, ataenda kupanga au ataenda mahali, haendi popote mama Baraka. Kwa hiyo tukawa tumeachana hivyo, lakini kuanzia sasa tena kama dakika 50 nimeshazungumza naye. Huyu marehemu kashanipigia tena simu, ananiambia mzee, unakuja saa ngapi? Nikamwambia nitakuja baadaye. Kwa hiyo tuliongea na yeye. Ndio baada ya muda sasa nimepigiwa simu hapa na hawa majirani kwamba huyu bwana amejitundika ndani. Ndio nimekuja sasa, nafika hapo nikakuta tayari mke wake kashamvuta pale kwenye hizo nyaya alizotumia kujitundika, akajua.
Na kwa hiyo kikubwa ni huu mgogoro wao wa ndoa.
Kikubwa ni huo mgogoro. Ni huo mgogoro tu.
Ni huo mgogoro, na nafikiri labda ambata mbali na mgogoro inawezekana labda kulikuwa na kitu kingine, kwa sababu bwana tokea hata kipindi cha nyuma na vurugu vurugu tu, vurugu vurugu kubwa sana hapa ndani ya boma. Wanakuwaga na vita, mara bebe mapanga, mara nini, na kuja na suluhisha hivyo. Hata hasa kwenye hizi ndoa wasiwe na maamuzi ya haraka namna hiyo. Unapokuwa na jambo nyumbani alafu ile jambo likawa lizito sana kwako wewe mwanaume, na umeshaomba msaada kwa balozi au kwa mzee yote mtaani, na akakusihi kwamba usubiri baadaye aje mkae mzungumze, usiwe na maamuzi ya haraka. Haya maamuzi aliyochukua huyu bwana kwa kweli ni maamuzi magumu sana, kiasi kwamba yeye ana familia hapa, ana watoto, ana mke huyu, na kipato cha huyu bwana alikuwa ni hapa hapa nyumbani, kwa sababu ni fundi wa mashine. Kwa hiyo alikuwa anatengeneza mashine zake welding, anachomea chomea hapa mashine za welding anatengeneza, anapata riziki, watoto wanakula, maisha yanaendelea. Kwa hiyo kwa namna hii ambayo amejitoa uhai wake, ameacha madhara makubwa sana kwa familia na jamii pia inayemzunguka, ambayo tulikuwa tunamtegemea, ni nguvu kazi, maana bado huyu ni kijana. Kwa hiyo kwa kweli mimi nawasihi tu kwamba wazazi vijana walioko kwenye ndoa wasiwe na maamuzi ya haraka namna hiyo.
Wewe ulikuwa unatarajia leo kuja kusuluhisha saa ngapi?
Nilikuwa baada na saa 12 hapo nilikuwa nije, maana ndio muda wangu wa kutoka kwenye shughuli.
Kwa hiyo amewahi mapema.
Amewahi mapema, na ukizingatia hata mimi nilikuwa najua pia kwamba yeye yuko nyumbani, lakini mke hayuko hapa. Mke alisema yuko mbali kidogo, unasema anafanya shughuli zake.
Ni kama mke alikuwa anamtania hivi labda.
Ni hivyo kwa sababu hata nilivyomuuliza huyo mwanamke kwanza alicheka na akasema, mimi mwambia naondoka. Nikamwambia yeye amesema unaondoka, akasema hapana baba, siondoki kabisa. Nikamwambia amesema kwamba wewe unaondoka unaenda kupanga, na ndio maelezo yake, kwa sababu huyu maelezo yake alikuwa anaongelea masuala ya ndoa na mahari ambayo hajalipa. Hayo ndio anamtesa sana, lakini anaomba mimi nimsaidie, wewe uwepo nyumbani muendelee kujikusanya ili alipe hiyo mahari.
Kwa hiyo na wamekaa miaka mingapi kama walikuongea?
Mimi ninavyofahamu hapa tokea kipindi wamekaa nafikiri ni miaka 6 sasa, huko mbele sijui.
Mimi naitwa Evod Modest Asenga, ni mkazi wa maeneo haya, ni jirani yake na marehemu. Ndio.
Huyu marehemu nini kimempata leo?
Marehemu tumeamka asubuhi nikiwa nje na familia yangu, akaja nyumbani kwangu akabisha hodi, tukamkaribisha. Tulivyomkaribisha akaniambia, brother, na mazungumzo na wewe. Nikamwambia ina shida, karibu. Akaja tukaanza kuzungumza. Akaniambia, mi bwana, nina shida kwenye ndoa yangu na mke wangu. Nikamwambia shida nini? Akaniambia mke wangu amefungasha na anataka aondoke. Nikamwambia pole sana, tatizo ni nini? Akaniambia bwana, tatizo mke wangu anasema anaishi na mimi kinyume na taratibu, kwa hiyo anasema mpaka nilipe mahari ndipo ambapo anaweza akaridhia kuendelea kukaa na mimi. Nikamwambia okay, na wewe sasa umelichukuliaje hilo? Kulipa mahari si haki yako na ni haki yake pia, wewe umelichukuliaje? Akaniambia mimi bwana, masuala yangu ya kiuchumi hajakaa vizuri. Nikamshauri nikamwambia masuala ya mahari haimaanishi kwamba utatakiwa kulipa leo leo, hapana. Kikubwa ni upande wa wazazi wa kwako wewe, baba yako na mama yako, wajuane na wao, uzazi wa upande wa kwao, alafu wazungumze, wajue ni nini wanachohitaji. Wakishajua ni nini wanachohitaji, wewe unaweza ukakubaliana nao kulipa kidogo kidogo. Nilivyomwambia hivyo, akaniambia ni kweli, lakini kwa safari hii hataki kunielewa, ameshafungasha virago, anataka aondoke. Nikamwambia okay, sasa cha kufanya mimi siwezi nikakushauri zaidi ya hapo, hebu mpigie balozi simu ili kusudi balozi atakushauri zaidi. Akaniambia sina namba ya balozi. Na jana hiyo usiku ananiambia hata simu yangu haifai, maana jana nilikwazika nikaamua kupasua simu yangu. Nikamwambia pole sana. Basi nikaagiza simu ndogo nilikuwa nayo hapo ndani, akaweka laini zake, tukampigia balozi. Kwa bahati nzuri balozi alikuwa kwenye majukumu. Akaniambia hebu ngoja nitumie namba za mke wake alafu nitawasiliana naye. Nikatuma namba za mke wake kwa balozi. Bahati nzuri balozi akazungumza naye, walivyozungumza akawa ameelewa. Lakini baadaye kidogo akaenda tena akarudi, akaniambia mi bwana, nina siku ya tatu sijala kitu chochote. Nikamwambia usijali. Akaniambia nipe 1000 Niende nikanunue chochote. Nikamwambia, akaniambia energy, nikamwambia energy na una siku tatu hujala, hiyo haitakaa vizuri. Cha kufanya ngoja tuchemshe chai hapa nyumbani, alafu tutakuita uje unywe chai. Basi ikachemshwa chai, akaja tukanywa chai pamoja, kisha akaondoka akaendelea na majukumu yake. Baada ya muda tena kidogo akarudi. Akaniambia balozi amekujibu? Nikamwambia hajanijibu. Akaniambia naomba simu yako niweke tena line yangu nizungumze naye. Akaweka line yake kwenye simu yangu akazungumza tena na balozi. Wakakubaliana, balozi akamwambia mimi nitakuja. Basi akaondoka akaja nyumbani na mimi nikabaki na majukumu yangu. Baadaye kidogo akarudi akaniambia nataka twende kanisani. Nikamwambia twende kanisani, niko na wadogo zangu hapo.
Ilikuwa mida saa ngapi hiyo?
Ilikuwa ni muda wa saa 10, 10 kasoro hivi.
Za jioni.
Nikamwambia na mimi ndo nilikuwa najiandaa twende kanisani, lakini utaratibu wa kanisani ni leo jioni ya saa 10 tunavyozungumza.
Ni jana siku ya Krismasi.
Nikamwambia sasa kiutaratibu hatuwezi tukaenda moja kwa moja kanisani, ngoja kwanza niwasiliane na uongozi, maana wewe ni mgeni kwa mara ya kwanza, nikienda na wewe na hujaonekana pale kama mshirika, inaweza kuwa ni taratibu za tofauti kidogo. Nikawasiliana na uongozi wa kule, wakaniambia haina shida. Basi wakati mimi najiandaa ili nije nimsitue, lakini akaniambia sijisikii vizuri sana leo, nikilala hapa hali inaweza ikawa mbaya, nienda hata nikalala huko kanisani ili nirudi kesho asubuhi. Nikamwambia okay, haina shida. Basi wakati najiandaa hapo, mimi nikasikia msukumo ndani, kama sina amani. Nikagonga huo mlango kwa hapo hivi, bati la hilo banda hapo, nikagonga kama mara tatu, hakuna kimya. Nikaja nikagonga hapo dirishani hapo, nikasema, nikaita Baba Baraka, kimya. Baadaye kidogo nikampigia mke wake simu, nikamwambia mke wake, Mama Baraka, unajua hili tatizo la mume wako ameshatamka kama mara ya tatu hivi kwamba siku ya leo hajisikii vizuri kwa sababu ya hilo. Kwa hiyo unalichukuliaje? Akaniambia ngoja niende nyumbani. Kwa hiyo wakati ametoka tu anakuja nyumbani, nasikia ukunga huku nyumbani. Huku tunaongea na simu na mimi nasikia ukunga huku nyumbani. Kwa hiyo kaja mbio mbio, tulivyokuja mbio mbio tukakuta tayari mke wake ameshafungua mlango na jamaa ameshaanguka chini, kwa maana kwamba ile kamba imeshakatika, ameshajinyonga. Kwa hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa.
Binafsi yako katika hili, alistahili kufanya maamuzi haya?
Pana alikustahili. Halafu isitoshe kwamba kulikuwa kuna nguvu ya tofauti, kwa sababu tumejaribu kumshauri, tukazungumza naye, nilikuwa na wadogo zangu hapo, tukazungumza naye sana ya maswala, tukamwambia unavyomuona kila mtu, hata sisi tuliokaa hapa, mioyo yetu kuna mambo imeyabeba, lakini kwa sababu tunamtumaini Mungu tunavumilia, kwa na hili la kwako litapita. Akaniambia kweli bro, mimi naamini, lakini nasubiri kwanza balozi aje tuzungumze, lakini huyu mama nimeshamzima mara ya tatu, hataki kunielewa. Nikamwambia hebu vumilia kwanza tusikilize balozi akiongea naye ni nini atakachomjibu. Kwa tulivyomaliza hivyo ndipo akaja akachukua maamuzi, lakini binafsi yangu mimi sikuona kama ni uamuzi wa busara, lakini sasa kuna kitu kinaitwa msukumo ambao unakuwa nyuma ya roho tunayoona. Kwa unaweza kuta amechukua maamuzi sio akili zake, nyuma ya tatizo kunakuwa na msukumo mwingine wa nguvu nyingine tusiyoiona.
Na ni kawaida yake kwenda kanisani?
Si kawaida yake, si kawaida yake, kwa sababu ilishawahi kutokea migogoro hapa. Sisi hapa ni tunafanya huduma ya maombi hapa. Ilishawahi kutokea migogoro hapa na yeye alisababisha kwa sababu ya huduma tunazozifanya hapa. Akatupiga vita. Tunamshukuru Mungu, balozi amejitahidi sana. Mwezi wa 5, wa 6, wa 7 tulikuwa tuna migogoro mizito sana hapa ya mapanga kwa sababu ya ubwana, kwa sababu ya masuala ya kiimani, na alishamzuia mke wake, alikuwa ni mshirika anayesali kwenye kanisa letu, lakini akamzuia hata mke wake asije kanisani pale kwa sababu ya yeye hapatani na masuala ya kiimani. Kwa hiyo leo nimeshangaa kwa msukumo huo, na mimi sijamkatalia, nikamwambia haina shida, ngoja nijiandae twende. Kwa hiyo kabla sijamaliza maandalizi, yeye ameshachukua hatua za namna hiyo.
Kwa jina naitwa Lightness Daudi Meori. Nilikuwa niko hapo nje nafua, akaja mdogo wangu akaniambia, dada, mbona unafua? Nikamwambia kwa nini usifue na unaona nguo nyingi za watoto hapa nje? Akaniambia usifue, nenda kule kamwangalie Baba Baraka akajinyonga. Nikamwambia kwa nini ajinyonge? Akaniambia sijui dada, nenda. Ndio nafika huko nje kweli, naingia ndani nakuta kajinyonga.
Sababu kubwa amejaribu kuzungumza na mke wake, shida ni nini mpaka ajinyonge?
Sijui kwa kweli, mbona walikuwa wanaongea vizuri tu, walikuwa hawana ugomvi kwa sasa kwa kweli. Kama mnaishi kwa kupendana na mlichukuana wawili Bila kusurutishwa, mahari si itapatikana tu. Kikubwa ni muishi kwa amani tu ndani ya nyumba, hamna zaidi. Mama, watoto wasio na uamuzi huo waishi tu kwa amani. Wakiona imewazidi, si wafuate wakubwa, wakae chini waongee nao tu, watashauriwa. Lakini kujinyonga hiyo si sahihi.
Niwapeni pole kwa tukio hili ambalo limetokea kwa ndugu yetu kujitoa uhai. Lakini mara nyingi jamani, tunasema kwamba hakuna changamoto ambayo itashindikana kutatuliwa kama utashirikisha watu. Tukio la kujinyonga sio jambo zuri sana, kwa sababu ni jambo ambalo unaweza ukatengeneza jambo ambalo litakuwa ni endelevu kwenye familia yako au kwenye jamii, ambaye baadaye ikitokea la kutokea watu watasema hata zamani babu yake alifanya hivi, hata ndugu yake itafanya hivi, inaharibu jamii. Mimi nashauri, na hili nimekuwa nikizungumza kwenye matukio kama haya, kwamba inapotokea jambo limekusibu, eleza ndugu. Ndugu amekukataa, eleza jirani. Jirani amekukataa, eleza viongozi. Viongozi wameshindwa, nenda ngazi ya juu, lakini usijizuru maisha yako hata siku moja. Na maisha yakiwa ngumu, hata kama ni ndani ya nyumba maisha yamekuwa magumu, ondoka kuliko ujiue. Nenda mahali, tafuta mahali, nenda kakae. Maisha yako ni ya thamani sana. Jamani, maisha ya mtu ni ya thamani sana. Huyu mtu ambaye ameondoka hatutampata tena, ndio mwisho, hivyo imeisha mpaka Yesu arudi. Ndio tutaona kwenye ufufuo kama kuna ufufuo. Kwa hiyo mimi niombe sana, niwapeni pole kwa msiba huu, hasa mke wake na marehemu kwa sasa. Mimi niombe kutangaza kwamba sasa hapa tuna msiba. Tuna msiba, tunaendelea kuomboleza hapa, lakini taarifa zitakwenda kwa ndugu. Huyu bwana kwao ni Moshi. Kwa hiyo tutasubiri ndugu waje, tujumuike wote kwa pamoja, tupange utaratibu kupitia ndugu. Sisi hatuwezi kupanga lolote kabla ya ndugu, kwa sababu mtu ana wenyewe. Sisi cha kufanya tutatoa ushirikiano kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kwa hiyo mimi naamini sasa baada ya tukio hili, nasikia kwamba ndugu wameshapata taarifa baba yake marehemu. Kwa hiyo kama ni wakuja, watakuja kesho, watakuja na utaratibu ambao tutafuata. Mwili ukisharuhusiwa kwenda kuzika, tutaenda kuzika mahali ambapo ndugu au familia watapanga. Kwa hiyo mimi niombe hilo kwamba majirani wa hapa tupeane ushirikiano wa kuendelea na msiba hapa, and then mpaka taratibu za kwenda kuzika zitakapokamilika, tukishirikiana wote kwa pamoja. Na mke wake kwa kweli amejitahidi kwa maelezo kwamba baada ya kumkuta mume amejitundika, amekata kamba, akaondoa ile kamba shingoni kwa lengo la kutaka kumpa maji akifikiri kwamba ataokoa uhai, lakini mwenzetu tayari ameshamaliza safari. Kwa hiyo sina taarifa, sina historia ya kwa nini amejinyonga, siwezi kueleza hilo kwa sasa. Kama itakuwepo ni baadaye.